Shalom, shalom, shalom. Ndugu mpendwa, kwa siku ya leo tunakuya na kichwa cha kusema kununuliwa. Kununuliwa. Neno kununuliwa, ndugu mpendwa, ukisikia mtu anakuambia naenda kununua kitu fulani, ujue ya kusema kuna kitu kinatelekwa kwenye soko, kinauzwa, kinauzishwa. Mungu atusaidie sana. Kuna kitu kinauzishwa sokoni na yeye anaenda aende akinunue kile kitu kenyewe alikuwa nacho haja. Mungu atusaidie sana. Labda alikuwa na haja ya tomate, matunguu, mboga, unga, inakubidi sasa ndugu mpendwa uende kwenye soko uende ukinunue. Na sisi kwa siku ya leo sasa sio kununuliwa kule kwa kusema kwa kitunguu, kwa nini kununuliwa sisi nafsi yetu inakuja kununuliwa kupitia Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa. Tunaenda kusoma mara moja katika kitabu kia Waroma Waroma sura 7 mstari wa 14 inasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Mungu atusaidie sana. Nimeuzwa chini ya dhambi. Kumbe ndugu mpendwa, tunaposikia neno ya kusema kununuliwa wala kuuzwa, kuna kitu kinauzishwa. Kuna kitu kinauzishwa na mtu anaenda kukinunua. Yesu Kristu alikuja kutununua, kumbe tulikuwa tumeuzishwa sokoni bila kujitambua. Mungu atusaidie sana. Tulikuwa tumeuzishwa sokoni. Sasa Mungu akaona watu wangu wanapotea, siwaoni watu wangu wanapokufa, mwili na roho zao zinapotea. Ilibidi avae mwili ili akuje kutununua wewe na mimi. Na gharama ya kutununua ilikuwa inastahili avae mwili, kwa sababu atumikishe ile gharama ya kununuliwa wewe na mimi. Mungu atusaidie sana. Lakini ndugu mpendwa, kuna watu wanasema tutaokolewa kwa neema. Tutaokolewa kwa neema. Neema imeshatukujia, neema imeshatufanyia hivi. Yesu Kristo alikuja akatupatia neema. Ile neema, ndugu mpendwa, neema ni kwa yule mtu anayekubali neema ile imufikie na aitoe sasa gharama kwa kupitia apate okovu sawasawa. Kupata neema ni bure, lakini okovu kuna gharama yake. Na njo pale Wakristo wengi tunafeli kwa sababu tunakataa gharama katika okovu. Tunasema kipindi nitaacha mapambo nitazeeka. Kipindi nitaokoka, hii okovu wa huyu wa uzee wa Yesu Kristo ni wa kujitenga sana vitu vingi sana. Watu wataniona je? Watu watanisema sana. Watu tunakatala kutoa gharama katika okovu. Neema ni bure, lakini okovu ni gharama. Mungu atusaidie sana. Tuende tuangalie katika kitabu cha Tito. Tuende tuangalie kitabu cha Tito. Tito sura 2 mstari wa 11 mpaka 12 inasema, maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa, nao yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utawa katika ulimwengu huu wa sasa. Kweli neema imesha tujilia, lakini ile neema inatufundisha tuache ubaya. Hautasema mimi ninamwamini Yesu Kristu, lakini huku unakataa kuacha ubaya, kuacha dhambi.
Zambi ni jambo lolote linaloenda kinyume na mapenzi ya Biblia. Mungu atusaidie sana. Lakini wewe unakubali kuyaacha ingine na ingine unashindwa kuyaacha. Na njoo ile unaona watu wa mingi wanatafuta sasa, wanaenda kutafuta wokovu wa urahisi, wanakimbilia kumaji na chumvi, wanakimbilia kusilipe ya upako, wanakimbilia kukeke ya upako, kwa sababu wanakatala kutoa gharama katika wokovu. Wanasema tutaokolewa kwa neema. Yesu Kristo alitoa gharama kwa ajili wewe upate kupatikana, mimi nipate kupatikana. Ilikuwa ni gharama kubwa sana, ndugu mpendwa. Hakuna mtu anayeweza kutoa uhai wake kwa ajili ya mtu mwingine, wala kwa ajili ya rafiki zake, wala kwa ajili ya nani wake, hapana. Bali Yesu Kristo aliacha kiti chake cha enzi cha ufalme cha utukufu ili wewe na mimi tupate wokovu. Na akafika akazarauliwa, akatukanwa, akateswa ili wewe na mimi tupate kupata wokovu. Ni gharama kubwa alitumikisha. Na ile gharama katika wokovu, ndugu mpendwa, ni kujikana. Kipindi utakapojikana, jua ya kusema na Mungu sasa anaanza kwenda na kuchonga, anaanza kwenda na kuchonga na kutengeneza kupitia kujikana unavyojikana. Na ndio watu wanasema, na ndio maana mnafanya nani kuwa ugumu, ugumu sana. Wokovu unakuwa ugumu, kila kitu ni zambi, kila kitu ni zambi. Ndugu mpendwa, kile kenye unajua hiki ni kinyume na neno jinsi inavyosema, inakubidi tu ndugu mpendwa uache, useme ni zambi. Zambi ni zambi, usitetee zambi. Hapana kutetea zambi ndugu mpendwa kwa kupakala zambi mafuta ya kusema hapana, ninafanya tu haka lakini kwa ajili ya kitu fulani, hii sio zambi nafanya. Hapana ndugu mpendwa, kubali kuyaacha yale unayafanya, yale unayoyaona kwako ni ya thamani, uikubali kuitia kuyaona kama mavi, ili Ukristo wako uchongwe, ili Ukristo wako uonekane kuwa wa thamani ndugu mpendwa. Malgre watu wengine hawatauona wa thamani, ila Yesu Kristu aliyejua ya kusema ninashuka kwa ajili ya kuwanunua watu wangu, atajua thamani ya wokovu wako. Watu wanapenda ule wokovu wa kujiachia, na njoo wanauona ni wa thamani kwa siku ya leo. Mungu atusaidie sana. Ule Ukristo wa kujiachia, wa kusema unaenda kanisani huku unabeba majani, huku unabeba vitu vya kiasilia, huku unabeba vya kuwafumu, unaenda navyo kanisani, unasema niko sahihi, unasema niko hivi, unabeba yale uliokuwa nayo kule katika zambi, unakuja nayo katika hali ya wokovu. Ndugu mpendwa, wokovu sio lele mama kisi unavyojisikia, bali ni kujikana, na njo wokovu unaenda sambamba. Mungu atusaidie sana. Ukisoma katika kitabu cha Waroma sura 3 mstari wa 24, Waroma sura 3 mstari wa 24 inasema, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristu Yesu. Wanahesabiwa haki bure ni wanani? Ni wewe ndugu mpendwa uliyepokea haki ya Yesu Kristu ni bure. Neema ya Yesu Kristu ni bure kwa kila mmoja anayetaka kumwamini Yesu Kristu. Lakini ndugu mpendwa, kuna gharama yake. Gharama yake na njoo ile kujikana. Gharama yake na njoo ile kuyaacha yale uliyokuwa unayaona kuwa ya thamani kwako, unayaona kuwa mavi, na njoo gharama katika wokovu. Ndugu mpendwa, Mungu atusaidie. Heri mwisho mzuri kuliko mwanzo.